Karibu tena moja kwa moja katika awamu yetu ya pili, ambapo WAKAZI WA KIJIJI CHA BUKHAKUNGA na kile cha Mutsuma wadi ya Kabras Magharibi eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kukamilisha ujenzi wa daraja la Kasaya Wetumbile linalounganisha vijiji hivyo viwili ili kuwaondolea hatari ya mauti wakazi eneo hilo. Nampisha tena mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde la Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakazi hao wanadai kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega imesikika mara si moja ikidai kuwa ujenzi wa daraja hilo umekamilika ilhali ipo katika hali hatari. Wanafunzi wa shule ya Bukhakunga, Mutsuma na chuo anuai cha Burundu wakilazimika kutumia hivyo hivyo kuhatarisha maisha yao. Jackson Wesonga, Margaret Musimbi pamoja na Mildred Erima ni baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Wanafunzi wetu wanatoka kwa manyumba saa 10 ya usiku, both ends, Bukhakunga na Mutsuma. Tuko na village polytechnic, same likewise vice versa. Tafadhali wazazi, sisi wakaji wa hii eneo tunaomba county government and representation of the county government, tafadhali msikie kilio chetu. Hii taracha is a health hazard. Tafadhali finishing, kama hamtatufanyia, hatuna nia mbaya na mtu yeyote ama mwakilishi yote, lakini tunaenda ku handle peaceful demonstrations kuonyesha ya kwamba hatutaki kuchip maswali wakati mtoto amekufa.
Kuumiza watu wengi. Watoto wetu wenye wanasoma tuko, yani wakiamka asubuhi tunaanza kutetemeka bila wanaweza enda shule. Sasa tuko na changamoto sana. Mtusaidie, sisi tunataka mtusaidie.
Wakurugenzi wa WECO wakiongozwa na Joseph Musanga wanaisuta serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kupuuzilia wito wao wa kutaka fedha za CES kurudishwa kwa makampuni ya wakulima kama vile WECO kuwezesha ukarabati wa daraja pamoja na barabara kuu, wakitaka daraja hilo kufanyiwa ukaguzi wa hesabu wa kina kutathmini kazi iliyofanyika.
Barabara kwa kirukaruka, na hii sisi tulitaka barabara ilimwe vizuri. Daraja kama hii wakitengeneza, si itakuwa imeinua uchumi wetu? Barabara ya ile nasema hiyo wakitengeneza itakuwa imeinua uchumi wetu. Kwa hivyo nataka tuungane, tuulize wahusika watufanyie hii maendeleo bila kujali uko mrengo gani ama uko wapi.
Wale ambao walihusika na kujenga hii daraja, mkuje muangalie, mfanye physical audit, muende pia muangalie pesa ambayo ilitumika kwa hii bridge. Mfanye audit na wale ambao wamehusika wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini.
Hili limesisitizwa na mwakilishi wa bodi ya sukari nchini Pamela Sichere aliyeitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kufanya hima kukamilisha ujenzi wa daraja hilo kwani linatahadharisha maisha ya wengi wakiwemo wanafunzi.
Niliona hii daraja kwa mtandao nikashangaa sana. Vile nimekuja nimeona ni daraja ilianzishwa last year na haijamalizwa na county government. So naomba county government tafadhali, kuna watoto wa mama, hata mmeona wa mama na wazee wakitembea na magoti kwa sababu hawataki kuanguka kwa maji. Hii ni mtego kubwa sana, inaweza peleka watoto wetu wakienda shule. So tunataka hii daraja itengenezwe hata kabla Kenya Sugar Board ikuja. Lakini Kenya Sugar Board ikikuja, hii miradi yote ya barabara za ndani ndani, madaraja kama haya, mnajua tu itatengenezwa.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Malava kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.